Jina lake tamu, jina lake tamu, hutupoza tena hamu, hutuondolea Bwana wangu.
Akaumega
Baba hutuondolea.
huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa kule kushukuru alikoshukuru Yesu Kristo, tunaomba Bishop kutoka Malawi, amesafiri njia yote kutoka Malawi, atuongoze kushukuru kwa ajili ya mkate
Father, we want to thank you. We want to bless you. We want to honor you, God, for giving us the opportunity to come before your presence, Lord, to receive the Holy Communion, Lord.
kinachowakilisha damu ya Yesu Kristo.
Yesu alimwaga damu ya msalaba kukupa ukombozi huo. Wakati unapokea kikombe kinachowakilisha damu yake. Amini, naona kwamba ni wakati wa kuona maneno yote saba ambayo Yesu Kristo alikukomboa kwa damu yake, na wewe sasa unayaona yatokea katika maisha yako. Mwombe Mungu unapokea kikombe hicho, maana maneno saba yale Yesu alipitia kwa ajili yako. Kama wote tumepokea, sio ni mkono ulionyoshwa, kuonyesha kwamba sote tunapokea kikombe tayari sasa kwa pamoja kunywa kwa ajili ya kukumbuka Yesu Kristo alipomwaga damu yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Nasema tunapofanya hivyo tutakuwa tunatangaza mauti yake hata atakapokuja. Wakati tunashiriki kwa pamoja, tunakuwa tunatangaza, twende sasa tuweze kwa pamoja kunywa damu ya Yesu Kristo, kwa pamoja tuweze kunywa. Baba yetu, tunakushukuru kwa damu ambayo Bwana ameweka msalaba. The same areas that my God we had as we partake the blood, may it happen in our lives, God, as we partake the cup in Jesus' name. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, tunaamini Bwana Yesu ulivyosema chakula chako kilichoshuka mbinguni, mwili wako ni chakula chako cha kweli, damu yako ya kweli, kupata kukomboa katika maneno yote ambayo Bwana tumesikia katika utumwa wa dhambi, katika Mungu wa rehema mauti ambayo tutukabili kwa dhambi zetu, mambo maneno yote saba tuliyoyasikia tuweze kukombolewa, tuone Bwana kitimia katika maisha yetu, kila mmoja wetu Baba, kwa kushiriki Mungu meza yako hii, tunaamini Yesu Kristo, tunapoona mwili wako, tunapokunywa damu yako, ndivyo tunapokaa ndani yako na wewe ndani yetu, ni ushirika mtakatifu, shirika mtakatifu Bwana katimie katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu halali namna zote kama ulivyosikia kwa ajili ya taji ya miiba kichwani pako Yesu Kristo ulitushindia Yesu Kristo pale katika bustani ya Getsemani, ndipo ulipo kushinda juu ya utashi wetu. Hataishi maisha ya kupendeza utashi wetu, tukaishi maisha ya kupendeza wewe, tupate kutenda yaliyo mapenzi yako kwa mwili wako. Pale Getsemani ulishinda tashi binafsi Yesu Kristo, kwa kupigwa kwako tulishapokea uponyaji Yesu Kristo, baraka zako kwa wewe kubali mikono yako ipigwe isulubishwe msalabani, uliachilia baraka zako inapoweka mkono juu ya mambo mbalimbali, tukazione baraka hizo. Kile kikombe cha baraka tulichokishiriki Bwana si ushirika katika damu yako, kama tukaone shirika katika damu yako Bwana wako hayo yote umesikia miguuni pako Yesu Kristo uliachilia misumari ipigiliwa kutupa mamlaka, umetupa mamlaka na manyoka na nge najua kila mmoja wetu kwa kazi ambayo Yesu Kristo uliporuhusu miguu yako wewe kupigiliwa kwa ajili ya mamlaka. Kama unasema asante hata kwa damu yako na kwa imani ya mwili wako tunao uponyaji, tunao kuzaliwa kwa mara ya pili Yesu Kristo. Kila Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ukiweza kushangilia kwa makofi, tendo la imani. The act of faith is impossible to please God without faith. As we partake in the Lord's Supper, expressing our faith in His body and His blood. All that you require is to believe and expect God do mighty things to confirm all that you've heard this morning. Wakati wa kanisa wanakuja kukusanya, tutakuwa tunaimba wimbo, na wakati huo huo tutakuwa tunatoa sadaka ambayo sasa ni kwa ajili ya wajane na yatima. Baada ya kushiriki